Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Maisha yanazidi kupanda bei, connection zinazidi kujitokeza. Mwanaume bila pesa, nakumbusha kila siku mchumba wako atakuposti siku ya RIP, tena picha ambayo ulishikwa bahati mbaya. E bale, na leo nakuomba kaa na mimi, kaa na Sadi TV kusikiliza na kufuatilia matukio yote hapa nyumbani kwetu. Siku ya leo bana ni location fulani ambayo imenoga sana kama unavyoona akina mama hapo ambao wameperform kwenye ngoma nzima ya Belami Muka, ambao walihusika kwenye upande wa mauno, wazee wa kunogesha ngoma, au sio? Zile pigo pigo zetu za asili asili, kutikisa tikisa hivi, sema nini, kiuno changu kigumu kama injini ya Fuso. Okay, Clever, naomba nifuate nikabonge na mama hapa tujue mambo yalikuwaje, walipo shingapi. Unajua tena bana, msanii mkubwa kama Belami aweza kumfanyisha mtu kazi kwa buku au kwa jelo, kwa buku mbili. Naamini mpungo umeanguka hapa wa kutosha sana. Naomba nibonge nao hapa tujue mambo yalikuwaje, michongo mingi sana, connection zijitokeza kwa wingi sana. Okay, Manya. Habari za saizi mamangu?
Nzuri, niko sawa.
Uko sawa? Mamangu umependeza siku ya leo.
Asante na
Belami amefanya kazi kabisa.
ndio amefanya kazi.
Okay, labda umejisikiaje kufanya kazi kwenye video ya Belami Muka siku ya leo?
Siku ya leo nimejisikia vizuri sana kufanya kazi na Belami Muka.
Okay. Hujakutana na usumbufu wowote labda?
Hapajawa na usumbufu wowote.
Vizuri sana mamangu. Labda hii kazi ya kuperform kwenye video ni kazi ambayo unaipendaga mamangu?
Naipenda.
Inakulipa vizuri sana.
Inalipa vizuri.
Okay. Haijawahi kutokea mtu akaja kuchukua, mama njoo ukaperform kwenye video yangu afu usumbufu unakuwa ni ndo kama hiyo?
Haijawahi kutokea katika kuperform yangu.
Kwa hiyo tuseme mambo ni mazuri kabisa.
Mambo ni mazuri kabisa.
Ulisema unaitwa nani mamangu?
Mimi Neema ndo jina langu.
Unaishi wapi?
Je ya 3 11 kwa 9.
Hongera sana mamangu. Haya bara, Clever, naomba nifuate nikabonge na mama zetu hapa pamoja na dada zangu ambao wameperform kwenye video kali. Yes. Mama, habari za sasa?
Salama, tuko sawa.
Uko sawa? Mbona tayari umechoka na video haijaisha mamangu?
Ndo hivyo tu, ni kawaida tu,
Okay. Naona siku ya leo mnafurahi sana.
tuko na furaha hapa,
Labda chanzo cha furaha siku ya leo ni kitu gani?
ni kushuti tu.
Okay. Na pia kufanya kazi na msanii mkubwa kama Jackson wa kizazi kipya pamoja na Belami.
Tuko hapa sie wote kabisa.
Okay. Wasalimu watu wawili ambao unawakumbuka sana ambao wako Marekani.
Nasalimia mama Jome, nasalimia mama Tantine.
Okay. Ulisema unaishi wapi?
Otroa 14 kwa 2.
Vizuri sana. Haya bana, nasema na mama zangu ambao anahusika kwa upande wa kunogesha video, upande wa mauno, ngoma za asili. Na ikumbuke kwamba hii ni ngoma ya asili ambayo ina ushauri mkubwa sana. Inasema ya kwamba ukimwi ni ugonjwa mbaya sana. Afu ukimwi ni ugonjwa ambao unaua kwa haraka sana. Cause ushauri wao ni kujikinga na ukimwi. Punguza matumizi ya mishangazi ili kujikinga na ukimwi. Au sio bana? Mama, habari za mchana?
Nzuri, niko poa, hatujambo.
Uko poa? Unakaza kabisa mama. Okay, labda kazi ya leo unaionaje?
Kazi ya leo naiona ni nzuri tu, inapendeza, hakuna usumbufu.
Hakuna usumbufu. Naona kina mama wote leo mna furaha ya kutosha.
Tuna furaha, tunajichangamsha changamsha hapa kwa ajili hatuna kwa kwenda, ndio maana tunapoteza poteza muda hapa.
Umesema unakutaka nani mamangu?
Kwa majina naitwa Riziki,
Unaishi wapi?
naishi Ashe 3 13 kwa 8.
Kwa hii kazi ya kuperform kwenye video zetu za asili hapa labda ulianza toka lini?
Hivi nina miaka 6.
Miaka 6.
Ndio.
Long time sana. Ni kazi ambayo naipenda sana.
Yaani tumeipenda sana, yaani tunaipenda sana mno.
Niseme tu Mungu asaidie njia ya mafanikio iwe ni fupi sana.
Ndio.
Haya bana, kwa kumalizia njoo tukabonge na dada yangu hapa afu tujue mambo yanaendaje, sio eh? Oya, hawa ndo kwenye hili grupu, hawa ndo bado mabinti mabinti, wale wengine kule mama zetu wale. Unaona hawa hapa dada zetu hawa, tukabonge nao maana hawa ndo walihusika kunogesha video upande wa mauno sasa. Yale mauno ya asili, mauno ya Kibembe ndo hawa sasa, au sio? Kweli kabisa.
Ndio.
Mama mtu jambo.
Jambo.
Uko poa?
Tuko poa kama kawaida.
Wanakutaga nani?
Anastasia.
Okay. Dada Anastasia, labda ipi siri ya mafanikio? Maana nimeona kwenye video ya leo umeua sana.
Ndo kawaida yangu kuua, kukata mauno sana.
Okay.
Ndo kawaida yangu.
Vizuri sana. Okay, labda hujakutana na usumbufu kwenye shooting ya leo.
Hakuna usumbufu wowote.
Naona pia dada Anastasia una furaha ya kukutana na Belami Muka kwenye performance video ya leo pamoja na Jackson wa kizazi kipya.
Jackson huyo ni mtu wa kawaida, tusha perform naye. Lada wa mpya ndo huyo.
Belami Muka.
Ndo yeye.
Okay.
Labda tuseme ili kuperform kwenye video ya siku ya leo, mmelipwa kama shilingi laki ngapi? Maana Belami ni msanii mkubwa sana. Naamini mmelipwa pesa ndefu sana.
500,000.
500,000? Pesa ipo.
Kawaida yetu eh.
Kumbe maokoto yanaingia.
Kawaida, si unatuona si tulivyo.
Ninyi wenyewe mnapendeza bana.
Kawaida yetu.
Haya bana, labda wigi ambao umetupia, sijui wigi, sijui kama ni msuko. Okay, umegharimu kama shilingi ngapi?
25,000.
Mko vizuri sana.
Kawaida.
Okay, habari za saizi?
Hapana.
Habari za saizi, wasalimie basi.
Siongei.
Salamu tu. Haya bana, dadangu anakuambia kwamba sio mzuri kwenye upande mzima wa uongeaji. Na hao hapa ndo walihusika kunogesha video ya siku ya leo. Sio mwingine bana, wananitaga the captain nani? Captain Mbavu Moya. Kama unavyoniona Msela Kapensi ndo kawaida yangu eh. Yes. Nyuma ya kamera bana niko na Clever Photograph kutoka pale pale Sadi TV ambao wanafanya video kali sana ziwe na HD akishirikiana na Mason, namuona kwa nyuma kule. Yes, nikushauri kama ndo round ya kwanza subscribe, share, like na comments, utakuwa umeua sana. Chama la Wana Sadi TV tunaishi kama na hivi. Ciao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.